Kwa wafanyakazi, na hili tutaanza kushughulikia katika bajeti inayokuja. Tuliahidi kwamba tutapunguza makato yale ya PAYE ambayo mnakatwa sasa hivi kwa zaidi ya 11%, tuyashushe. Nataka niwaahidi hili tunalifanyia kazi. Tunataka lishuke liwe 10% au hata 9% ili mfanyakazi aweze kupata mshahara unaoweza kumsaidia. Lakini tunajaribu pia kuangalia ni namna gani nzuri ya kuweza kuangalia hata kupandisha mishahara ya wafanyakazi. Wapo wafanyakazi katika nchi hii wanapata milioni 40 kwa mwezi. Milioni 40 kwa mwezi. Na wapo wanaopata 300,000 kwa mwezi. Nataka wale wa milioni 40, na hili nalisema kwa sababu mimi ndiyo rais. Tutakata mishahara yao ishuke ili ikiwezekana, wataalamu wangu wananifanyia kazi, pasije pakatokea Tanzania, asije akatokea Tanzania mtu anapata mshahara wa zaidi ya milioni 15, ili hizi zingine zote tuziteremshe kwa watu wa chini. Yule atakayeng'ang'ania kwamba mimi lazima milioni 40 aache kazi pale pale, tuweke mtu mwingine ambaye atataka mshahara ule. Wamejipangia watu mishahara ya ajabu, wanashirikiana na mabodi wanayoyaongoza, na saa nyingine hizo bodi ndizo zinahongwa pesa, na bodi zile ndio zinapendekeza mishahara ya machifu executive, na hao machifu executive ndio wamekuwa wa kwanza, badala ya kufanya mikutano yao humo ndani wanakwenda kufanyizia mikutano Ulaya. Kuna watu wanaishi kuliko hata malaika. Chato oye! Chato oye! Chato oye! Swala lingine ambalo tutalishughulikia, na haya ninayoyasema nitayashughulikia kwenye bajeti ambayo tumeanza kuitayarisha sasa. Na bahati nzuri wabunge mko hapa mkafuatilia hayo. Wakulima wamekuwa wakionewa sana kwa kukatwa katwa. Zao la kahawa lina ushuru zaidi ya ushuru 29.